Mjane ni mtu aliyewahi kuwa na mwenza wa ndoa alafu akafiwa asioe tena ama asiolewe na mwingine. Ndivyo hali ilivyo katika mtaa wa Itiji uliopo mkoani Mbeya, ambapo inaelezwa katika kata hiyo wanawake ambao wamewapoteza waume zao ni wengi na idadi imekuwa ni kubwa sana. Wana changamoto gani? Wanakutana na yapi? Tuwasikie.
Naitwa Segeka Peter Soli ya Mbingu, ni mkazi wa Itiji. Mimi ni mjane. Maisha yangu ndo kama unavyoyaona, japo yameyumba baada ya bwana kaka kuondoka, lakini ndo vile namshukuru Mungu tu kwa sababu tayari naendelea kuwepo na ganga hivyo hivyo kibishi. Nikiuza wali nikipata 200 300 basi, ikikosekana kwa vile sio po. Nina watoto watatu wote ninao hapa. Alivyokuwepo mzee maisha yalikuwa mazuri. Nilikuwa na uwezo hata wa kula hata mara tano. Lakini saa hizi naweza nikapiga pasi ndefu asubuhi nikala mchana na jioni kutokana na ugumu wa maisha, maana sikuzoea hali ya kutafuta mimi peke yangu. Nilikuwa nasubiri tu bwana kaka atoke chinji, kanibebea utumbo, kanipa na hiyo bukuteni au bukutano, mambo yanaenda. Lakini saa hizi ndo vile hatujaipata msaada wa aina yoyote katika kata ya Itiji wala mtaa wa Itiji. Hatujaisikia kitu cha namna hiyo, japo ikawa imejitokeza ile amesema wamama wajane wajikusanye, ila tukijikusanya hatujaipata chochote. Tulipewa tukanunua kadi tu basi, ikawa limeisha. Kwa hiyo tuna kadi tu ndani. Kwa naomba tu serikali tuangalie kwa jicho la pili, maana maisha tulionayo ni magumu, japo hata ikitusapoti hata kwa mtaji, at least watoto wataenda vizuri. Nalo sio kwamba ndo haliwezekani, linawezekana kwa sababu hata wewe mwenyewe unaniona kwamba kwenda Mafiati unafikiri nashindwa, inawezekana tu Mafiati nikaenda nikafanya mambo yangu nikarudi, ili watoto waingie toi. Yote hiyo naenda kufanya kutokana na ugumu wa maisha. Kwa hiyo serikali haijatusapoti kwa lolote. Kwa hiyo kwa kupitia mimi labda wanaweza wakasikia, wakatusikia vizuri, wakatusapoti. Tukapata mtaji tukaacha kwenda kujiuza. Labda tukisema kudanga labda wengine wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo labda tukipewa mitaji tuanze kwenda masokoni huko itapendeza zaidi.
Mimi naitwa Erika Sambamba au Mama Mwakabana. Mimi ni mjane. Kama mimi mjane, imenipa shida tu kuachana na mume wangu, ili tungekuwa tunazungumza mambo yetu ya kikubwa au namna gani tutaishi. Ni hilo tu. Ni wengi, kama ujishughulishi hapo huwezi kuishi, ninavyoona wakati huu. Mimi hali ya maisha ni vile vile, alipokuwepo mume wangu ni sawa, ila kama nilivyokuambia, watu kukaa watu wawili alafu kabaki peke yako ndio shida hiyo. Kuzungumza tu, hata nikienda sokoni ni wasiwasi, labda hapa nyumbani kutakuwa na shida fulani, lakini alipokuwepo naona nimejutia kwa sababu ni mambo ya Mungu, hakuna namna. Lakini ndio hayo. Mimi watoto wangu walikuwa kweli na kazi nzuri tu, lakini Mungu naye aliwapenda wote, amewachukua, amebaki mmoja huyu akiwa ni mwalimu. Basi kama nani, nakuta tu watoto niliowalea wa wenzangu wananiletea nguo kama kawaida. Kwa hiyo kujuta tu ni kule kuwa peke yangu, lakini maisha yanaenda vizuri. Juzi juzi ndio walituita wajane wote mnatakiwa, lakini ni kama ninavyojua mimi, kwa kweli ni ukata, kila mmoja anatambua, lakini hainipi shida kwa sababu sisi katika maisha yetu tulikuwa tunalima tu, tunalima. Wakati huu ajili ya uzee nguvu zimeisha, nimepumzika kulima. Serikali tu ituangalie wajane, kwa kweli kuna shida, mara nyingine huna hata cha mtaji, ingawaje mimi najitahidi Na mtaji wangu kama nilivyokuambia kwamba Mungu ananitendea maajabu kweli kweli. Tuombe tu mtaji serikalini itupe tuendelee wajane. Mimi kubweteka sipendi, nitakuja kubweteka huko mbele kwamba sasa nguvu mwilini zimeisha, nikae. Ingawaje sina watoto, kwa kweli sina watoto. Katika watoto hao waliondoka simkumbuki hata mmoja. Namkumbuka tu mume wangu, kwa sababu nao walikuwa na nyumba zao walioa, lakini mimi lazima nimkumbuke, lazima.
Na hapa tumsikilize mwenyekiti mtaa wa Itiji ambaye anatupa kwanza historia ya kwa nini eneo hilo limekuwa na umaarufu mkubwa wa wajane wengi, lakini pia wanawasaidiaji wao wakiwa kama viongozi wajane ili kuwapatia mitaji na kurahisisha maisha yao.
Ino Godfrey Kansapa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Itiji, kata ya Itiji. Na kiufupi ni kwa nini wanasema Nonde au Itiji kuna wajane wengi. Kwa miaka ya nyuma kwa mazingira ya huku Itiji kulikuwa kuna aina fulani ya uchifu. Watu walikuwa wanaishi kama kichifu, ambao mwanaume mmoja anakuwa na wake zaidi ya watatu wanne. Ni kwa sababu kulikuwa kuna maeneo mengi ya kulima milimani kabla ya maeneo mengi hayajatanuka haya. Kwa kutokana na mazingira ya kwamba wazee wetu wa zamani walikuwa wanaishi zaidi ya wake watatu wanne, na walikuwa na umiliki wa maeneo makubwa makubwa kabla ya kata zijagawika. Kwa kutokana na mfumo huo kulitokea kuna mkusanyiko mkubwa wa kina mama pia na mkusanyiko mkubwa wa familia. Ni kutokana na aina ya familia ambavyo zilikuwa zinaendeshwa zamani. Tukitolea mfano kulikuwa kuna Chifu Mbwire ambao alikuwa na machifu wengine wazee maarufu wa kizamani ya magonjwa ya maambukizo kama ngono, magonjwa yanayotokana na ngono haya wanaita kaswende, ndo alikuwa yanachipuka kipindi hicho. Sasa kulikuwa hakuna elimu ya kutosha sana kuhusiana na magonjwa hayo ambayo yalikuwa yanaendelea, na pia mwingiliano kipindi cha nyuma, wakati mchanganyiko sasa wa kijamii unaanza kupatikana, watu wa huku wanaenda kufanya kazi sehemu nyingine tofauti tofauti. Sasa wengi walikuwa ni madereva, wanavorudi huku walikuwa wanarudi na changamoto hizo. Kwa asilimia pia ambayo ilisababisha watu wapungukiwe ni vitu kama hivyo. Lakini pia kwa zamani kulikuwa kuna changamoto za tunasema kuhisiwa mambo ya kishirikina. Pia kipindi cha nyuma kulikuwa kuna changamoto sana hivi, watu walikuwa na uwawa, na sasa wengi walikuwa na uwawa ni wakina baba. Kwa hiyo ukijumuisha hizo changamoto zote ambazo nimeziorodhesha, kwa kiasi kikubwa mpaka kufikia sasa zilitengeneza jamii kubwa kuwa na wajane wengi. Hatukatai sehemu nyingi zina wajane, lakini huku walikuwa wengi na bado wako wengi kutokana na hizo sababu. Na pengine kwa miaka hiyo ambayo wazee walishafariki 95, 96 hadi kuelekea mwaka 2000, wakina mama bado wapo ambao ni bibi zetu sisi. Kwa changamoto kama hiyo ilisababisha kwa kiasi kikubwa sana. Tengeneza namna ya kuendelea kuielimisha jamii kwenye mikutano ya mitaa ili ambayo iko maalum kwenye kalenda za serikali ambayo tunaifanya kila mara. Hata pia tunapopata misiba bado tunaendelea kuwaelimisha wanajamii juu ya nini mjane na changamoto gani anapitia, au kuwa mjane si dhambi, au kuwa mjane kuna kusababisha upitie hali hiyo, lakini lazima ukubaliane na hali husika. Lakini nikirudi kwenye kundi lingine ambalo wajane wengi wanashindwa kujiendeleza kimaisha ni kutokana na mifumo ya wazee wao au wazazi wenza waliowaachia. Wamewaachia kivipi? Walikuwa wanashindwa kuwaruhusu waendelee kujitegemea, kutafuta 100 200 kwa ajili ya kusaidiana kifamilia. Hawa ndo wako wengi, ili kundi lina watu wengi sana. Na serikali kuu haijawafikia, sijajua mifumo ambayo inatumika, lakini bado tunaishauri kupitia umoja wao wa wajane. Sasa nafikiri hata mwezi hujaisha walikuwa na mkutano mkuu sasa hapa jiji la Mbeya ambao ulifanyika Ilomba, ambao wameanzisha makundi maalum ya kutambuana wenyewe. Jambo la awali, baada ya kuwashauri sasa, baada ya viongozi wengi sisi wa mitaa kuwashauri kwamba ili msaidike ni lazima muwe kwenye makundi maalum, Mtambulike. Mkishajitambua wenyewe mna viongozi wenu, inakuwa ni rahisi kuangalia namna ya wao kuwasaidia. Kwa saizi jambo la awali, wana makundi yao maalum ambao wana kadi maalum za kujitambua kama mjane. Humu ndani sasa wao kama wao, cha kwanza wanakutana kwa ajili ya tunasema kuliwazana juu ya changamoto wanazopitia, lakini ndani ya makundi yao kuna watu tofauti tofauti wanakutana. Kuna wale wanaojiweza na watu wakati na wale wasiojiweza. Kwa namna ya mzunguko ambavyo wanakutana na kushauriana, tuna imani wakati serikali kuu tunaendelea kuishauri juu ya kundi hili maalumu na namna gani kuwakumbuka, pengine hata kwenye aina ile tunasema ile misaada au mikopo hiyo ya asilimia, tunasema asilimia 10 ya halmashauri, pengine wangaangaliwa kwa upande mwingine, ili kusudi zaidi ya kama watapata mkopo tunazungumzia kati ya kama watapata mkopo 100%, basi waweze kuangaliwa namna ya kufikishiwa elimu ya kujitambua na elimu ya kufanya kazi, ili kusudi ndani ya mkopo 100%, 50 iwe serikali imesaidia, basi 50 iwe kama mkopo.